Hii ni ajali ambayo imetokea katika eneo la mzunguko maarufu kama roundabout ya Kijenge mara baada ya gari aina ya Scania kupinduka ikiwa imebeba vyuma chakavu, ambapo imeelezwa kwamba gari hiyo ilikuwa imebeba vyuma hivyo ikitokea mkoani Tanga. Kwa mujibu wa mashuhuda ambao wameshuhudia ajali hiyo, wanasema kwamba gari hiyo ilifeli breki ikiwa na watu wanne ikiwemo dereva, ambapo wamejeruhiwa sehemu mbalimbali za miili yao.
Leo Mpogole ilikuwa mnamo saa 1 kamili asubuhi. Hii gari imetoka Tanga, ilikuwa imebeba scraper. Basi ikitokea juu Philips ilikuwa imefeli brake. Saa akishuka alikuwa amewasha taa na kupiga honi. Pale kuna haisi ilikuwa inakuja, bahati nzuri haisi ikasimama. Sasa kukata kona hapo Philips likamshinda likaweza kuanguka. Huenda labda kuna pipe imepasuka, maana kwa magari makubwa yanatumia upepo. Kwa hiyo labda kuna pipe imepasuka au imekatika, basi gari kama imezimika kabisa ndio ikamshinda brake, ikamshinda. Kama hivyo tunaenda kwenye kuwasaidia, tule tukavunja kioo cha mbele na kuanza kuwatoa dereva na conductor. Asingeweza kutoka sababu kwa uzuri kilichowasaidia ni mkanda. Kwa amevaa mkanda ukambana pale, basi kabisa sisi tufungue mkanda tuweze kuwatoa. Kama unavyoona hivi wamelinyanyua gari, wanatoa maskrepa kwa ajili ya kutoa ili paweze kupitika kama kawaida. Ni kwamba tu kwamba wamiliki wa vyombo ni kuhakikisha tu na dereva mwenyewe kuhakikisha gari iko hapa hapa ilipo, je, iko sawa? Kama ingekuwa iko sawa kwanza alikotoka alivyoona tu kama gari hapa haina breki, labda angeweza tu kulisimamisha liweke pembeni, au labda imemtokea hapa karibu ndio maana akashindwa kulimudu, basi ndio katokea iliyotokea. Tunachoshukuru Mungu kwamba leo hapa hamna msongamano wa magari. Kuna siku zingine za kazi kama Jumatatu kulikuwa na msongamano mkubwa wa magari hapa, yani ingekuwa hatari kubwa sana. Tunashukuru kwamba leo na imetokea muda ambao kwa kweli hamna movement ya magari. Ya walikuwepo. Uzuri walikuwa eneo la tukio, walikuwa wanaongoza magari kwanza kucheki magari kama kawaida yao, walikuwepo na wameona kabisa, na wakamwambia dereva, bwana, tumeona tutakutetea.
Kwa jina naitwa Frederick Kiwia, natokea hapa hapa Arusha. Hii ajali imetokea mnamo wa asubuhi saa 1. Hii gari ilitokea juu Philips kule, ikawa imefail brake. Wakati wa kuteremka akawa amewasha taa kwa tahadhari. Sasa alipofika hapa nadhani ndio ikawa imemshinda, akataka ku cross hii roundabout aimalize. Mzigo ukawa umemzidi. Ulivyomzidi sasa, wakati wa kukunja hapa ndio akawa ameiangusha. Hapa ni maeneo ya roundabout ya kwenda Kijenge Moshono maarufu kama Impala. Hayo ya huwa yanatokeaga kwenye mambo ya magari, maanake hizi ni chuma, huwa mfumo wa breki ile inategemea upepo. Kwa hiyo inawezekana labda mfumo wa breki ulikuwa una shida. Wawili wametoka salama, ila yule dereva ameumia, amepata majeraha kidogo kwenye sehemu za kiuno, wamemkimbiza hospitalini.
Kwa jina mimi naitwa Jackson Charles Laiza, ni mkazi wa Kijenge. Yaani nilipokuwepo hapa saa 1 kasoro kama robo saa hivi ilikuwa ifike saa 1. Tulipokuwa tumesimama hapo roundabout, gari ikatokea huko maeneo ya Philips. Ilipotokea huko maeneo ya Philips, ikawa imefeli brake. Sasa tulipokuwa tunaona gari naona kabisa inadondoka, ilipokata kona hapo ikakata kona kali, ikapinduka hapo. Hii ni gari ya Lucia Steel Center, inabebaga scraper, tunatoka huko mkoani. Ilifeli kuanzia Philips hapo juu kushuka na hii barabara kushuka chini. Jaleta maana ilikuwa hamna gari yoyote hapa la mpita njia amepita hapa zaidi, gari ilipopinduka dereva na tingo wake, dereva kaumia kidogo sehemu za mbavu, kachubuka chubuka, tingo kaumia anayesema sio sana amechubuka chubuka, na huyo mwingine hajaumia kabisa.
Mimi kwa majina mimi naitwa Danieli. Kuhusiana na ajali ilivyokuwa imetokea, sio kwamba ukisema hata ni uzembe au nini, ila kwa ushauri ambao labda pengine tunaweza tukaitoa kwa hii Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, pengine hata kwa sababu kuna sehemu nyingi kidogo katika eneo letu la roundabout. Mimi naona kutokana na ufinyu wa barabara, ili kwa ushauri mzuri wajaribu kutoa mabango ili waongeze watanue barabara, kwa sababu ukiangalia mabango yamechukua sehemu kubwa na maua, viunga vya maua vimechukua sehemu kubwa. Kwa hiyo watoe au mavitu watoe mabango, barabara itanuliwe iwe kubwa, kwa sababu ukiangalia umuhimu wa wananchi na usalama wa watu, umeona bana. Kwa hiyo tusije kuangalia kwamba ni biashara, kuangalia sababu ya matangazo na nini, lakini tuangalie umuhimu kwanza wa wananchi na ambao sisi ndio tunaitumia kwa ujumla kwa kila siku.